الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith. Wa qala 'azza min qa'il, wama yastawi al-a'ma wal-basir wala adh-dhulumatu wala an-nur wala adh-dhillu wala al-harur wama yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali alizotuneemesha, miongoni mwa neema hizo ni kutujalia sisi kuwa ni Waislamu. Imma ni Waislamu kwa kuzaliwa au baadhi yetu ni Waislamu kwa kusilimu. Lakini walillahi alhamdu, sote Mwenyezi Mungu ametujalia ni Waislamu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu kama alivyotujalia ni Waislamu leo, asituondoshe duniani ila hali ya kuwa sisi ni Waislamu. Waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, wenye dhiki na madeni awaondolee dhiki na madeni yao, wenye makero Mwenyezi Mungu awaondolee makero yao, na sisi tulioko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim azungumza na mitumi na yuwazungumza na sisi. Alizungumza na mitumi aliposema, ya ayyuhar rusulu Kulu min at-tayyibati wa'malu saliha. Na akazungumza na sisi aliposema ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Aliwaambia mitume, ya ayuha rusulu, enyi muliotumilizwa, enyi mitume, kulu min at-tayyibati, kuleni vyakula vya halali, kuleni vyakula vizuri, wa'malu saliha, na mufanye matendo mema, mufanye amali zenye kusilihi. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha akasema, ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni vilivyoko katika ardhi, lakini kuleni vile ambavyo kwamba ni halali, kuleni vile ambavyo ni vizuri. Aya hizi mbili ndugu zangu, fahwa yake yathibitisha ya kuwa Mwenyezi Mungu hapa duniani ameumba kuna vitu vizuri na kuna vitu vibaya. Mwenyezi Mungu ameumba kuna vyakula vizuri na kuna vyakula ambavyo ni vibaya. Kuna mambo ambayo ni mazuri na kuna mambo ambayo ni mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani awahimiza mitume alayhimussalam, pamoja na kutuhimiza sisi tunapoamua kula vyakula na tunapoamua kufanya mambo tuyafanye yale ambayo ni mazuri na tujiepushe na yale ambayo kwamba si mazuri. Ni kosa ndugu zangu kwa mwanadamu kulichukua baya akalifanya ni zuri na akalichukua zuri akalifanya ni baya. Na hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume aliposema kutakuja zama, kaifa bikum, Mtume asema kaifa bikum, mtakuwa hali gani nyinyi masahaba? Ukifika Mtume asema kaifa bikum idha taraktumul amra bil ma'rufi wan nahya 'anil munkar, nyinyi masahaba mtakuwa hali gani mkifika wakati hamuamrishani mema wala hamukatazani maovu? Mtu yuwafanya maovu yake yuwaachwa, na mtu yuwaacha mambo mema hahimizwi kufanya mema. Mtume amwambia masahaba, kipindi hicho mtakuwa hali gani? Masahaba wakawamuuliza Mtume, awakainun dhalika ya Rasulallah, hili jambo litakuweko hivi? Utafika muda ya Rasulallah tutamuona mtu yuwazini na tumnyamazie? Utafika wakati ya Rasulallah tumuone mtu yuwala riba na tumnyamazie? Utafika wakati ya Rasulallah tumuone mtu azungumza urongo tumnyamazie? Kaifa? Mtume akamwambia wa ashaddu min dhalik, wa ashaddu min dhalik. Mtume akamwambia hili ni dogo, kuna makubwa zaidi ambayo yatafika mtayaacha. Yaani kutafika wakati mambo yatabadilika, yale mazuri yataonekana ndiyo mabaya, mabaya yataonekana kuwa ni mazuri. Mtume akamwambia wa ashaddu min dhalik. Kisha Mtume akamwambia tena, kaifa bikum idha ra'a munkara ma'rufan wal ma'rufa munkara, mtakuwa hali gani nyinyi masahaba mkipitiwa na wakati yale maovu nyinyi mwayaona ndio mazuri na mwayaona haya. Kaifa bikum. Masahaba wakashtuka wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, awakainun dhalika, hili litakuwa pia hivi? Kuna kipindi kitafika ya Rasulullah, achilia mbali kwamba hatuamrishani mema hatukatazani maovu, hivi kutakifika kipindi tutauona uzinifu ndiyo mzuri, tutaona kula riba ndiyo sawa, tutaona watu kudanganyana ndiyo sawa. Utafika wakati huo? Mtume akamwambia wa ashaddu min dhalik, hili ni dogo. Mtume akamwambia kutakuja fika kipindi mtafanya kubwa zaidi kuliko hili. Mtume akauliza swali la tatu masahaba, akamwambia kaifa bikum idha amartum bilmunkari wa nahaytum 'anil ma'ruf. Mtakuwa hali gani nyinyi mkifika kipindi sasa yale mema mwakatazana? Yaani mtu ukimuona yuwaswali wamkataza, mtu ukimuona yuwazungumza ukweli wamkataza, mtu ukimuona amejizuia hataki mambo ya wanawake wamkataza. Idha nahaytum 'anil ma'rufi wa amartum bil munkar, mtakuwa wakati mwawakataza watu kufanya mema, mwawakataza watu kufanya mema, mwawaamrisha watu kufanya maovu, mtakuwa hali gani? Masahaba wakamwambia Mtume, awakainu dhalika ya Rasulullah, hili pia litakuweko? Mtume akamwambia naam, yote haya niliyoyazungumza yatakuweko. Ukiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume haya mambo ameyapeleka kwa daraja. Itafika wakati hamutokatazana maovu wala hamutoamrishana mema. Wakati huo utapita. Kutakuja wakati baada ya wale kupita, kutakuja wakati mwingine ambao watu wayaona yale mabaya ndiyo mazuri, wayaona yale mazuri ndiyo mabaya. Hicho ni kipindi, ni zama hizo zitapita, itakuwa hali hiyo. Kisha hali hii itakuja badilika, kutakuja kizazi chengine. Sasa watu watakuwa wakiamrishana hayo maovu, watu wakikatazana yale mambo ambayo kwamba ndiyo mazuri na ndiyo mema. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ndani ya Suratul Maida akatwambia, qul la yastawi al-khabithu wat-tayyibu walau a'jabaka kathratul khabith. Kuambia hawa Makureshi, la yastawi al-khabithu wat-tayyibu, kibaya na kizuri hata ukiviweka pamoja haviwezi sawa. Walau a'jabaka kathratul khabith, hata kama kila kichafu utakiona ni kingi, lakini maadamu kitabakia ni kibaya. Hata kama ule utaonekana ni mdogo, damu ni uzuri, utabakia kuwa ni uzuri. Qul la yastawi alkhabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratu alkhabith. Sasa ndugu zangu watukufu Waislamu, uslubi wa Qur'ani ukiusoma hivi ndivyo ulivyokuja. Uslubi wa Qur'ani umekuja kututofautishia baina ya vitu. Soma katika Sura Sad, Mwenyezi Mungu asema, am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati kalmufsidina fil ard am naj'alu almuttaqina kalfujjar. Maana yake hawezi kulingana. Mwenyezi Mungu asema hivi, nyinyi makafiri mwataka tuwafanye wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya amali mzuri kalmufsidina fil ard, mwataka tuwafanye hawa na wale wenye kufanya uharibifu katika ardhi wako sawa sawa? La, hawawezi kuwa sawa sawa. Am naj'alu almuttaqina kalfujjar, mwataka tuwafanye wale watu ambao ni wamchao Mungu tuwafanye ni sawa na watu waovu? La, hawawezi kuwa sawa. Soma katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu atofautisha kati ya vitu katika sura Fatir. Mwenyezi Mungu asema wama yastawi al-a'ma wal-basir, kipofu na mwenye kuona hawako sawa. Wama yastawi al-a'ma wal-basir wala dhulumatu wala an-nur, giza na mwangaza haviko sawa. Wala dhillu wala al-harur, kivulini, mahali penye kivuli mtu apata upepo hapako sawa na mahali penye jua mtu yupata joto. Wama ahya'u, aliyekufa hayuko sawa na aliyoko hai. Hii ndio uslubu wa Qur'an. Huu ndio uslubu wa Qur'an. Uslubu wa Qur'an hauangalie mambo vyakula peke yake. Uslubu wa Qur'an waangalia vitu vyote. Wama yastawi al-a'ma wal-basir wala adh-dhulumatu wala an-nur wama yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Hawalingani hawa. Ukisema Nyingine Mwenyezi Mungu asema afanaj'alul muslimina kalmujrimin, hivi nyinyi makafiri mwataka tuwafanye wale ambao ni Waislamu ni sawa? Ma lakum kaifa tahkumun, nyinyi mwahukumu vipi? Ni kama sheria, makafiri watabakia ni makafiri, baridi itabakia ni baridi, maiti aliyoko hai atabakia yuko hai, mwenye kuona atakuwa atabakia ni kipofu. Hata jaribu kuwalinganisha hivi viumbe na hivi vitu haviwezekana kwa nafsi ya Al-Qur'an Al-Karim. Ndipo hapa ndugu zangu watukufu wa Islam, tofautisha kati ya haya mambo manne. Ingawaje sisi leo maal asafi shadid tukiangalia kwa yako sawa, lakini usije ulipotwambia kwamba kul la yastawi al-khabithu wat-tayyib, ulipotwambia kuwa kul la yastawi al-ahya mpaka mwisho, usije kutuletea umetutofautishia sisi au tuambia sisi yaangalieni mambo kwa jicho la utofauti, useme yako sawa sawa. Kwa mfano utaona moja, lakini kwa Mwenyezi Mungu kimoja ni kichafu, kimoja ni kizuri. Yule aliyekwenda kuchukua mwanamke akazini naye mpaka akamzalisha mtoto, na yule aliyekwenda mahali akaposa akaoa kisheria akamuingilia mkeo akazaa mtoto, hawa wote ni watoto. Lakini kati ya hawa watoto na wote kuingilia, lakini katika hawa watoto mmoja kwa Mwenyezi Mungu ni tayyib na mmoja kwa Mwenyezi Mungu ni khabith. Pamoja na kwamba kitendo ni kile kile, pamoja na kwamba alivyoingilia huyu aliyeoa ndivyo alivyoingilia yule aliyekwenda kuzini, pamoja na kwamba yule mwanamke aliyeolewa mimba vile alivyobeba ndivyo alivyobeba yule kwamba ameziniwa, lakini Qur'ani inatutofautishia yule mmoja Qur'ani yamuita zanim, yule Qur'ani yamuita mwanaharamu. Fala tuti' kulla halafin mahin hammazin mashain binamim. Zanim ni mwanaharamu. Kwa nini ameitwa mwanaharamu? Kwa njia kiasi cha kwamba sheria imekubali ya ndoa atamrithi baba, yule hawezi kumrithi baba, atamrithi mama. Kwa nini? Ulimwengu wa leo ndugu zangu, mwana haramu na mwana halali yao ni moja. Ulimwengu wa leo lazimisha ile haki anayopata mwana halali na mwana haramu, haki hiyo kwa babake. Ni vipimo vya kibinadamu. Ni ile hadithi ya Mtume tulitangulia kuizungumza kwamba itafika kipindi inaonekana kwamba si lolote, lakini kwa Mwenyezi Mungu, qul la yastawi alkhabithu wat-tayyib. Yule mmoja amekwenda njia zake akaposa, akatoa alichotoa, akapewa mke kwa ridhaa ya wazazi, akaoa mke akaenda naye nyumbani. Huyu mmoja amekwenda akazungumza, wakakutana mahali pa haramu, wakafanya haramu zao. Huwezi hata siku moja, na hata ulimwengu ukipiga kelele kulazimisha kuwa mwanaharamu ana haki kama alivyonayo mwanahalali, hata ukipiga kelele, twaweza sisi tukaona lakini ni damu moja, si baba ni yule yule ndio aliyoingilia. Lakini tunaporudi katika mizani ya kisheria, qul la yastawi alkhabithu wat-tayyib. Chukua mfano mwingine, huu mfano wa nikaha na mfano wa zinaa, huwezi ukazilinganisha. Huwezi kulinganisha kati ya Bei na riba huwezi ukalinganisha. Yule ambaye biashara yake ndani ameichanganya na riba, faida yake yuwapata kupitia kwa riba, huyu yuko sawa na yule ambaye biashara yake ni safi. Iangalie Qur'ani yatofautisha kati ya hawa watu wawili. Mwenyezi Mungu asema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha bei, ameharamisha riba. Kwa nini ya Rabbi? Si zote hizi sura yake ni moja? Bei lengo ni mimi nataka faida, na riba si lengo nataka faida. Ikiwa faida ni mzuri iwe ni mbaya, kwa Mwenyezi Mungu ametofautisha hii. Maadamu imekuja kwa sura hii, imekuja kwa nasia, imekuja kwa fadhili, hii ni riba. Kama ndani yake kuna faida ni haramu. Ama hii ambayo imekuja kwa njia zake za kisheria, watu wameuziana, maadamu faida iko ni halali, imepita. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Sasa leo katika ulimwengu wetu unaoishi, katika mambo ambayo kwamba yapiganiwa ni kuonekana ya kwamba bei na riba si kitu kimoja tu, si lengo ni mtu kupata faida. Kwa hivyo mimi ikiwa lengo langu, kazi yangu ni kuwapa watu vitu kisha wanilipe polepole, na wakati wakinilipa wanilipe na pesa ziada, lengo langu ni faida. Na yule yake ukienda cash wampa 22,000 waondoka nayo, lengo lake ni faida. Sote lengo letu ni faida, lakini faida ile imepatikana kwa njia nyingine na hii imepatikana kwa njia nyingine, ikawa moja, nyingine ikawa ni haramu. Qul la yastawi alkhabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratu alkhabith. Na ndiyo ukisoma ndugu zangu, angalia tofauti. Kuna tofauti gani kati ya mbuzi aliyechinjwa na Muislamu na mbuzi ambaye hakuchinjwa na Muislamu? Kuna tofauti gani kati ya mbuzi ambaye wakati wachinjwa alipigwa bismillah na yule ambaye hakupigwa bismillah? Kwani yule ambaye hakupigwa bismillah ukiipika nyama yake hivi? Yule mbuzi ambaye amechinjwa na kafiri ikipikwa nyama yake huwa mbichi? Si zote ni nyama zikipikwa huiva na zikitoa viungo vizuri, mtu akila akasikia tamu. Imekuwa Mwenyezi Mungu akitwambia wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi wa innahu lafiskun, musile ambaye wakati lam yudhkar ismullahi alayhi, hakupigiwa bismillah. Kwani ya Rabbi akichinjwa nyama yake si utapika utaiva tu? Mwenyezi Mungu asema wa innahu lafiskun, nyama ambaye amechinjwa na kafiri nyama yake ni uchafu. Ile iliyochinjwa na Muislamu, walmuslimu yakfihi ismuhu, kama ilivyokuja katika hadithi, ile nyama iliyochinjwa na Muislamu imekuwa ni halali, ile ambayo kwamba imechinjwa na kafiri imekuwa si halali. Pamoja na kwamba zote ni nyama mbili ziko sawa sawa na wote wanyama wamechinjwa, lakini ile njia iliyotumika katika kuchinjia ndio ambayo kwamba sheria yaangalia. Qul la yastawi alkhabithu wat-tayyib. Basi ndugu yangu Muislamu, yapeleke haya masala kila mahali. Kila mahali utaona kwamba Uislamu umetofautisha kati ya vitu, pamoja na kwamba vitu ukaviona wewe sura yake ni moja, lakini Uislamu umekuja ukakwambia hichi ni kizuri, hichi ni kibaya, hichi chafaa, hichi hakifai. Walau a'jabaka kathratul khabith, hata kama hicho kichafu utakiona kingi. Ikifika wakati ndugu zangu, watu wote mahali unapoishi wayaona yale machafu ndiyo mazuri. Usidhurike na ule wingi wao ukaona hawa ili hawana akili, ni jambo lizuri, ila mimi tu. Maadamu Qur'ani imekwambia kwamba ni jambo baya, ni baya, hata kama watu wote kwamba ni zuri. Tatizo la mwanadamu ndugu zangu, Wakati mwingine mambo huyaangalia kwa wingi wa watu, wakati mwingine mwanadamu huangalia wingi wanaofanya, wakati mwingine mwanadamu huangalia wanaofanya ni kina nani. Uislamu hauangalii anayefanya ni nani, hauangalii la na watu wengi au watu kidogo. Uislamu waangalia hili jambo katika mizani ya sheria lafaa halifai. Na ukisoma kwenye Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiuzungumza wingi, mara nyingi huzungumza kwamba kuna watu hughurika na wingi, lakini Mwenyezi badilisha ile mizani kuwafahamisha watu wa kuwa wingi si tatizo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wenda katika vita vya Badri alikwenda na watu 313. Vitabu vingine vinasema watu 314, vingine watu 315. Hakuna hata kitabu kinachoshiria idadi zaidi ya hiyo. Wametofautiana 313, 314, 315. Makafiri walikuja watu 1000. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotaka kujua idadi ya makafiri alimtuma mmoja katika walimshika mama mmoja kijakazi kwenye kisima. Ule binti akashikwa mateka akaitwa mbele ya Mtume. Mtume akawa amuuliza maswali. Mtume akamwambia kama adadul qaum, jamaa huko wangapi? Yule mwanamke akamwambia Mtume, sijawahesabu. Mtume akamwambia, lakini kwa siku moja watu hula ngamia 10. Yani kila siku kwa chinjwa ngamia 10, na ndiyo nyama inayowatosha watu wote. Mtume akawageukia masahaba akawaambia, alqaumu ma baina 900 ila 1000, hao jamaa tunaokwenda kukutana nao ni kati ya 900 mpaka 1000. Sababu Mtume wajua kwamba kipimo cha watu 900 mpaka 1000 ndio kipimo cha watu ambao wakichinjiwa ngamia mpaka ngamia 10 ndio watashiba. Na ikasadifu ni watu 1000. Isa zungumza Mwenyezi Mungu asema, idh antum qalilun mustad'afuna takhafuna an yatakhatafakum an-nas. Muhammad, wewe na watu wako kumbukeni katika vita vya Badri mlipokuwa nyinyi ni kidogo, watu 300 wa shay. Tena takhafuna an yatakhatafakum an-nas, mna wasiwasi msije, lakini Mwenyezi Mungu hakuangalia wingi wenu, uchache wenu, maadamu haki ni yenu, Mwenyezi Mungu ameleta nusra kwenu. Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib. Nani amesema ya kwamba watu wakiwa wengi ndio lazima washinde katika vita? Hakuna mantiki hiyo katika Uislamu. Qurani kila wale makafiri wakumwambia Mtume, nahnu aktharu minka amwalan wa aulada, sisi tuna mali mengi na watoto wengi kukuliko wewe. Thumma madha? Kwani kuzaa sana ndio maana kwamba wewe ni kidume sana? Qissatu ashabi aljannatayn, wale mabwana wawili waliokuwa na mabustani kama ilivyokuja katika Suratul Kahfi. Yule mmoja amwambia mwenzake, amwambia ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nina mali mengi kuliko wewe na mimi nina watu wengi kukuliko wewe. Thumma madha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoleta moto, moto uliteketeza bustani la nani? Moto ulipokuja uliingia katika mashamba mawili ya yule aliyekuwa akijifakhiri, yule mwingine akasalimika. Kwa hivyo Qur'ani, ndugu zangu, haina mantiki ya kwamba ukiwaona watu wengi wafanya jambo la maasia na maadamu watu wafanya na mimi nitafanya. La. Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud awaambia watu, awaambia la takunu immaa, musiwe immaa. Wale watu wakamuuliza Abdullah ibn Mas'ud, wa mal immaatu ya Aba Abdirrahman, immaa nini? Akawaambia yaqulu ahadukum ana ma'a an-nas in ahsana an-nasu ahsantu wa in asa'u asa'tu. Usiwe ni katika wale angalia watu, bwana mimi nitafanya, Mimi sifanyi. La, la takunu immaa. Uwe namna gani? Angalia hili jambo ninalolifanya limekubaliwa na sheria, faalan. Hili ambalo kwamba nalifanya limekataliwa na sheria, la, silifanyi tena. Hicho ndicho kipimo cha Uislamu. Watu wengi wafanya hawafanyi, hiyo si kipimo ambacho kwamba tumeachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa nini mimi nazungumza haya? Tunazungumza haya kwa sababu hali tunayoishi nayo ni hali ya kusikitisha. Ikiwa tulio katika umri huu ambao tuko sisi na pengine walioko chini yetu kiasi, twaelewa ya kwamba hili ni chafu, hili ni zuri, tuwafikirieni hawa watoto wanaokulia sasa, tuwafikirieni hawa watoto ambao wako chini ya miaka 10, wako chini ya miaka 15. Hawa pindi ndio mazuri. Kitakacho wasione hivyo ni sisi katika umri huu tuendelee kuwakariria kwamba hili ni chafu, tuwajue kuwa haya ni machafu. Bila ya kufanya hivyo, watakuja kufika kipindi wacha kukatazana, wataamrishana. Na Mwenyezi Mungu atunusurie kizazi inshallah, kwa sababu hatujui kizazi kijacho kitaishi hali gani, kitafanya nini. Mwenyezi Mungu ndiye ajua zaidi. Sisi wakati huu tunaofika sasa twasema kwamba dunia imeharibika, lakini hatujui wakati wa hawa itakuwa imeharibika kiasi gani. Kuna mtu amenitumia message juzi, sahibi yangu aitwa Umar, akaniambia ustadhi, uko Bamburi kuendelea nini? Nikamwambia sijui. Akanitumia hii picha kwa WhatsApp, welcome. Kuna masala ya kwamba kwa tangazwa hii Bamburi yetu tunayoishi, hii Bamburi hii, kwa tangazwa ya kwamba kutakuwa na sherehe za malesbian, yasema welcome to club. Mtanisamehe wale mjua kizungu, labda pengine nitasoma makosa, msije mkasema ustadhi wa kufuru. Kwenye Qur'ani tu ndio tuogopa kufuru, lakini kwenye kizungu hichi wengine tulitia guu tukatolewa tukapelekwa madrasa. Yasema welcome to club Wallace Bamburi present lesbians night party, come with your lover to have fun, foods and drinks are free. Wameandika kwamba itafanyika tarehe 2 Septemba mwaka huu. Na imani kwamba nyote mshaiona, na imani kwamba imesambaa mwaijua. Lakini mpaka hapa ndugu zangu, twenda wapi? Ikiwa Bamburi tunayoishi leo ambayo asili yake ni Waislamu, kwa fanywa pati ya malesbians na watu waalikwa kuhudhuria, na kila mtu aambiwa aje na mpenzi wake, watapewa chakula bure, watapewa kinywaji bure. Baada ya malesbians, nani atakufuatia? Kama si mashoga watakuwa nani? Ndugu zangu, nyinyi mwaona mpaka leo kizazi chetu bado kiko salama? Nyinyi mwaona mpaka leo hawa vijana wanaokulia wako salama? Ikiwa watu wapiga kelele na watu hawana shida kutangaza mambo haya na kuyatia kwenye mitandao. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, kutafika wakati watu watazini barabarani. Mbona hapo stage hapo watu wapita pita? Mtume asema kutafika wakati watu watashikana hapo wazini makini, mwanamume na mwanamke wafanye zina. Mtume asema mcha Mungu wetu, mwamjua nani? Mcha Mungu wetu akipita akiona tabia jamaa hapa barabarani, kuna kidogo kuna kichochoro hapo ndani hapo, huyo ni nani huyo? Ndiye mcha Mungu wetu. Si akuchekwa, lakini tafanyaje? Mtume asema basi yule mcha Mungu, sio mcha Mungu atakuja apige kelele yotaka, yule mcha Mungu akipita akiona Jamaa, basi hapa barabarani, mbona mkipiga hii kona hii, hapo nyuma ya baska kuna mahali hapo, ndeni mkamalize shughuli zenu. Huyo ndiye atqahum. Kwa ajili hii ndugu zangu watukufu wa Islam, hadithi ya Mtume ni moja kati ya matatu: man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Mtu ambaye kwamba aweza kuzuia munkar au zuie kwa mkono. Awezaye kuzuia munkar kwa mkono ni yule ambaye kwamba ana satwa, yule ambaye ana utawala aweza akapiga. Sisi ambao hatuna utawala tumebakia na mawili, faman lam yastati' fa bilisani, tuzungumze tu haya yanayofanyika Bamburi zangu, tutakuja kugharikishwa, tutakuja kuangamizwa. Kwani Mwenyezi Mungu aliyechukua vile vijiji akavigeuza juu chini vikaangamia, kwani Mwenyezi Mungu yashinda Bamburi na tuliogeuka tukaenda chini? Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi angamiza wale akawaangamiza wengine, na kama alivyowaangamiza wale maasi watu wamenyamaza, aweza akatuangamiza na sisi. Zangu hatuwezi hata kuzungumza, tutashindwa kuchukia. Basi kama tutashindwa kuchukia, wadhalika adhafu liman, kuchukia angalau ni imani dhaifu. Lakini ndugu zangu, nataka nimalize na jambo jingine la mwisho katika khutba yetu hii. Badala ya sisi Waislamu tukae kitu kimoja, haya huu uchafu unaendelea, kwa sababu hivi sasa Bamburi hii tunayoishi ndiyo sehemu ambayo ina klabu nyingi za pombe kuliko sehemu nyingine zote. Wenye kusema wasema kwa sasa Bamburi twashindana na Mtwapa, bali huenda ikawa Mtwapa tushaipita, kwa sababu sasa watu watoka Mtwapa waja Bamburi, na pengine wale wanaolala mapema hawazungumza watu wakaona kama ambaye zidisha, lakini hewa siku moja mtu achelewe kulala majira ya saa 6 kimbia hii Bamburi hii ya kuna mtambo hii, kama una pikipiki ukitafuta barabara, ukimbia pole pole, uangalie ufuska uchafu unaofanyika Bamburi hii, kisha ukawa Mwenyezi Mungu yale yanayofanyika yuwashindwa kutuletea adhabu. Leo leo Kongo, leo Kamwe, leo kila mahali utakapokwenda, nenda Kisauni, nenda Nyali, watu wakizungumza starehe, kama wataka kuona vituko usiku, watakwambia nenda Bamburi, kwa sababu kwajulikana kwamba Bamburi ndio kila kitu. Sasa ndugu zangu, badala ya sisi Waislamu kuketi na chuchuchuchu za kufitiniana sisi kwa sisi na kusemana sisi kwa sisi, vile vikao vya chuchuchuchu tuifikirieni Bamburi yetu enda wapi? Wacha nizungumze kwa uwazi zaidi. Wale wanaowadharau maustadhi Bamburi, kwa sababu alhamdulillah tumetembea, hatukutembea sehemu nyingi, lakini tumetembea sehemu kadhaa, tumeona maustadhi, tumeamiliana. Kama kuna sehemu ambayo ustadhi huwa hapewi kima mpaka ingie kaburini, Bamburi hii mashallah. Wewe siku zote ukiwa ni ustadhi, wewe ni mgeni tu. Wewe ukiwa ni ustadhi Bamburi hii, wewe ni mgeni, huwezi kuwa mwenyeji hata siku moja. Watu wakiketi wakizungumza, ah, yule si mmiji. Watu wakiketi wakizungumza, si mmiji yule, mbakuja tu. Si shida ndugu zangu, mwanadamu kuishi hapa agure ende mahali pengine, hayo ni mambo ya kawaida kwenye maisha. Lakini miji kwamba Bamburi ndio kitovu changu, nyinyi kina Ustadh Muhammad mumfanya kuja, hamwezi kutuambia lolote. Nyinyi wageni tu hapa mwakuja kuja. Simameni nyinyi wa miji, muhami mji wenu, mji wenu fikia wenda kughariki. Au huu miji ni maustadhi tu ndio huwa mbageni wakuja.
Lakini hawa walevi na walioingia wote hawa wa miji hawa, malakum kaifa tahkumun. Fikirie tutaupeleka vipi Uislamu? Ni chu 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 tu, kila siku utasikia kala Zaidu, utasikia kala Amru, mtu msikiti ni maneno, ni maneno. Watu kuna mitingi, kuna sehemu kila watu wafanya mitingi, namna gani maustadhi, namna gani kina fulani, namna gani, na hoja yao kubwa, hawa ni wageni wamfanya kuja, si wa miji. Basi nyinyi wa miji, nimependa nilizungumza hili mbele zenu kwa sababu mnaotutangaza kwamba sisi ni wageni ni nyinyi, na kwa alhamdulillah, wala hatulazimishi kwamba sisi wa miji wa Bamburi, sisi ni wageni kweli, lakini tuwaambia nyinyi mnaojitangaza wa miji wa Bamburi, mji wenu kwa sasa umechukuliwa na wa miji wenzenu, mpaka wamefikia mahali watangaza ufuska huu. Mutaunusuru vipi huu mji badala ya kuwafanyia uadui maustadhi na kupanga kuwaondosha? Mutaunusuru vipi huu mji kabla haujafika zaidi ya hapo ulipofika? Na twamuomba Mwenyezi Mungu atunusurie miji yetu, twamuomba Mwenyezi Mungu atunusurie kizazi chetu, twamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru sisi wenyewe. Huu ufuska uliojaa Mwenyezi Mungu auondoshe, Mwenyezi Mungu auondoshe kwa namna anavyotaka yeye mwenyewe. Na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.